Isinge make sense. Huenda hata ingeweza kunibackfire, hata Mwenyezi Mungu huenda asingenibariki. Nikaona haina sababu. Licha hizo hataki zote unazoziona, kwa sababu kuna kipindi baada ya mimi kutoka, unajua zile mtu kuna ile kutumia advantage ya mtu fulani kujikuza. Na mimi naelewa huu ni muziki, umeona bwana. Mimi nilikuwa simaindiki akizungumza hivi, akifanya hivi, sio nini, nikijiita sio teacher, jiita sio lecturer, ni fresh. Kwa sababu kila mtu lazima upande kupitia mwenzio, si ndio? Wote tunatafuta riziki, sio wote ni watoto wa kiume, wote tuna familia. Maisha mamangu mimi na maisha mamake Rayvanny yale yale tu, wote wanaishi vijijini, sisi tuko tu mjini hapa, mbwembwe ni nyingi tu. Bado tuna safari ndefu. Tuna watoto, mimi na mtoto, yeye na mtoto and all that. Kuna safari ndefu, sisi bado ni wadogo. Umeona? Kwa mimi nilikuwa si mind na fresh ana noma fresh. Muulize hata Mchopa, anambia fresh anatafuta riziki. Umeona? Fresh ana noma as long as kwamba haini affect mimi kwa kiasi hicho, fresh ana noma. Ndio chanzo cha kutokuivisha hii voice note. Ila ukizungumza kwa makini, kama mimi nilikuwa ni mbaya, Rayvanny asingeweza kunipigia simu na akazungumza hivi.
Kabisa kwamba hii situation akiangalia nje na ndani, anaona kabisa kama sisi tuko kwenye upande wa ukubwa wa maadui. Ushakuwa na ukubwa wa maadui, ushakuwa na ukubwa wa maadui kwa tatizo. Yaani anaona kabisa kwamba anapigana kitu ambacho yeye mwenyewe alikikubali kitokee, wakati anajua kabisa wenye makosa sio yeye.
Ni watu wengine, ni watu wengine.
Ehe, ujue vita ile ya kina Wakariakoo, sasa kina nani, wale watu ambao walikuwa wanatuataki, wanataka kutuonea.
Kabisa.
Watu wananchi mtaani wanaona kabisa huyu anaonewa. Sasa watu wakishaona unaonewa, ndugu yangu, watu wanaga hiana.
Kabisa.
Hiyo wewe ukipata muda wa kuelezea raia ilikuwaje mpaka ukatoa hela hiyo, watu kibao watatukataa. Hiyo ni ukweli.
Kabisa.
Mimi jitahidi, kuna baadhi ya vitu yaani ukiongea kama uhalisia uli na upande wetu sisi pia mtu akamwambia ongeeni hivyo kwa A to Z, kosa la huyo kijana. Kama mtu ambaye anaweza kaelewa alipo akatoka yeye hajatuambia wamefanya kolabo, wameshuti, sisi hatujui nani Ricardo Banki. Aha.
Sasa Ricardo Banki.
Sasa kosa ni kosa gani hapo? Alilipwa hela? Hakulipwa hela. Yeye ufanyaje? Sisi hatujui. Haya, kosa lingine, yeye mwenzake tumeenda na gari, naye kaja na gari lake. Wapi? Kwenye show. Sasa wapunguzia hapo usafiri mwanangu.
Sige.
Kweli mtu anaangalia kingine, atupe kosa lake lingine. Kosa lingine, yeye anafanya vitu anaamua maamuzi mwenyewe. Ilikuwaje? Punde tu punde, oh, nataka nikaperform na Burna Boy. Nani? Burna Boy. Kwa hiyo akipanda naye stejini ni kosa hiyo. Haya, hela kolabo mlilipa? Ipi? Mlilipa hela kolabo ya Burna Boy? Hatukulipa. Kwa makosa yako yote ni ya kusaidia ile ofisi hiyo hiyo tena. Ikawaje? Haya, alikosea hivyo vitu vyote. Baada akafanyaje dogo akaondoka? Hapana, eti amekuja yeye, eti anataka yaishi eti. Sisi tukasema haiwezekani. Sisi jamani, upande wetu kwa kweli, kiukweli topic hatuna. Hiyo mimi ndugu yangu utaongea hiyo mbele ya safari. Yaani itakuja hiyo, itakuja kuongea mbele ya safari. Yaani hiyo itakuja kugombana, lakini itakuja kuongea, tuongee ukweli jamani, bila kupepesa macho. Kweli anaweza kawa na miausho yake, anaweza kawa na usiki wake, ila hapa kwenye mtanange jamani, hapa tumenasa na unasaji wenyewe tuliuruhusu.
Kabisa. Kabisa bro, kwa sababu mimi wewe Ray, wewe unajua kiasi gani nimejitahidi kuyafanya.
Dogo kaniambiaje? Dogo kaniambiaje leo? Ananiambia mwanangu, kaniambia mwanangu, huyu ashikiki, huyu ashikiki na alijipanga. Wakina Mzava wote, wakina Mzava wote, kijana ashikiki. Ila sasa kama sisi tunaongea hivi, hata walioko nje huko, ndugu yangu, topic ni hiyo. Yaani hapa watu wamekaa kama bwana version mpya ni sasa, ogopa hiyo. Mtu kionekana version ni mpya. Sasa hivi vitu mmeviruhusu wenyewe. Sasa vitu kwa sababu anakuambia yule wa Kariakoo hanaga strategy, hana hela, hana ngoma kali.
Tashtiti anajibu tu vitu ajijui, ajitambui, lakini alikuwa bado ana power, afanye chochote, akiongelewa tu makampuni yanamtafuta ni sasa. Unakutana na Kilundinge ambaye mtu ambaye anajua plani zenu, anajua mtapinduka vipi, na anajua hapa ajiongezee wapi, ajibu nini, na bajeti ipo. Ogopa sana bajeti ikiwa ipo. Bajeti tena mwaga. Mimi mtangazaji huyo bajeti alikuwa hana. Kwa kijifosifosi, yeye anapigania bajeti ya kushuti video. Sasa watu kuna bajeti hizo washashindikana. Imeshiriki hichi baba. Nimelipia hoteli nzuri kwa ajili ya
Hii voice note ina dakika 40. Si umeelewa? Dakika 40. Ina maana na vitu vingi aliviongea kwa uchungu kama msanii mwenzangu. Na mimi hiyo muda wote miaka 3 sikutaka kuitoa kwa sababu alikuwa anazungumza kitu ambacho kina make sense na yupo at my side. Sikuona sababu yoyote, ingawa mimi sipo kwenye record label, sikuona sababu yoyote ya kufanya nini, ya kuivujisha, kwa sababu nilikuwa sasa mtu anaongea na wewe ana feel sorry, yani anajisikia vibaya, alafu kwa nini unavujisha voice note yake? Ila nimeamua leo watu waisikie kwa sababu gani? Siku zote mimi naonekanaga mbaya. Na siku zote natengeneza mazingira kuonekana mimi mbaya. Bro, hivi mfano mtu kama alivyo Baba Levo, ingekuwa kama watu wanamchukulia serious, mimi kali yangu leo ingekuwa kwa. Kwa sababu kila siku akiamka anatengeneza kitu cha kuniataki mimi. Kila siku. Okay, kwa mfano kama yeye anataka mimi nimpe fadhila, Baba Levo anamlipa yeye mshahara, kwa nini asimwambie stop? It means anamwambia zungumza, zungumza. Mtu kama Juma Lokole kila akiamka asubuhi anazungumza mimi vibaya. Kila akiamka. Ina maana ni upendo tu wa watu na nguvu ya Mwenyezi Mungu anaonipa kila siku, naamka natoa nyimbo na wazipokea. Imagine nilikuwa ni msanii ambaye niko legelege au Mwenyezi Mungu hajaamua, mimi nifikiri leo ningekuwa niko wapi? Kama wewe unataka fadhila, kama wewe unataka ulipwe fadhila, kwa nini usiwazuie watu wasinitukane? Kwa nini unaruhusu watu?